Niukaribishe tena katika channel yetu pendwa, naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha jinsi ya kutumia nguvu ya pombe aina ya bia kuvuta fedha, kumanifest nguvu ya pombe aina ya bia. Bia naozungumzia hapa ni hizi pombe, sio pombe kali, nazungumzia bia, na isiwe light, iwe bia kama bia. Bia ninapomaanisha isiwe light, manake kwa mfano kuna nitoe kwa mfano kuna Serengeti, kuna Serengeti Lager na kuna Serengeti Light. Tumia ile lager, ile lager. Utaweka ndani ya bakuli lako kiasi kama cha chupa moja ya bia. Weka ndani ya chombo kikubwa, halafu utachukua dawa ya meno ambayo haina fluoride, haina madini ya fluoride. Unaangalia ukienda pharmacy ama maduka yanayouza dawa za meno, mwambie nataka dawa ya meno ambayo haina fluoride, isiwe na fluoride. Kamlia mle kiasi cha kijiko kimoja kidogo cha chai kwenye hiyo bakuli uliyoweka bia yako, koroga, na ni vizuri zaidi hiyo bakuli ya kioo kama hizi ambazo wanafundishia. Koroga, pulizia pumzi yako mara tatu, halafu iache kwa nusu saa. Baada ya nusu saa nenda kaoge na maji ya kawaida na sabuni. Halafu baada ya hapo, kabla hujaingia bafuni, iombee hiyo bia. Iombee kwa nguvu za ulimwengu, kwa nguvu za universe, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Ninaamrisha ewe bia, fungua baraka zangu, sitapungukiwa tena pesa, sitapungukiwa kazi. Na jaribu kuchunguza hata we mwenyewe. Watu wengi wanaokunywa sana bia ndio wanaopata sana fedha. Inakuwa na nguvu fulani za kiroho kwa ajili ya kuvuta pesa, kuvuta mali, kuvuta utajiri. Kwa hiyo ukishamaliza kuoga maji ya kawaida, jimwagie hiyo bia. Utaoga asubuhi na jioni mfululizo kwa muda wa siku 7. Ukimaliza kuoga usikae tu nyumbani pesa zikufuate. Hapana, pesa huwa inatafutwa. Pesa inatafutwa, ukifuata utaiona. Kwa hiyo jaribu remedy hii kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utanipa jibu zuri sana. Utaona maajabu ya bia, utaona miujiza ya bia. Kazi yake kubwa nzuri sana ni kuvuta fedha. Nje ya kunywa, hapa sizungumzii kunywa, ninazungumzia kuiogea. Na hakikisha unaichanganya na dawa ya meno isiyokuwa na fluoride. Kishamaliza isiyokuwa na fluoride, koroga, iactivate, pumzia pumzi yako mara 3, halafu iache kwa muda wa nusu saa. Baada ya hapo ndio unaruhusiwa kuoga maji ya kawaida na sabuni, kisha unajimwagia bia yote mwili mzima, halafu iache ikaukie mwilini. Nenda kwenye kazi zako, utanipa majibu mazuri sana ndani ya siku 7. Na ukiona mambo yanafunguka haraka, endelea kuogea mara kwa mara, mara kwa mara. Baada ya siku 7 unaweza kuwa unaogea mara moja kwa wiki. Kwa hiyo ndio nguvu ya kutumia bia aina ya lager kwa ajili ya kuvuta fedha, kuvuta mali, nazungumzia kuiogea. Na hii ni remedy ambayo nilifanyia utafiti zamani sana huko nyuma, lakini ilinipa matokeo mazuri, matokeo mazuri. Kwa hiyo ukitaka usiishiwe fedha mara kwa mara, ukitaka uwe na uwezo mkubwa wa kupata fedha, na ndio maana watu wengi wanaokunywa pombe sana, wanaokunywa bia sana, wanakuwa pia na uwezo mkubwa sana wa kupata fedha, kwa sababu ile bia zina tabia ya kuattract pesa, kuvuta mali, kuvuta pesa. Na licha kutumia hizi remedy, lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Natibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo, ulcers, kwa muda wa wiki 2. Unapona kabisa, unakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe, matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, ugumba, UTI sugu, PID sugu, magonjwa sugu ya kizazi. Hizi UTI, PID na UTI, PID na magonjwa ya zinaa tunatibu kwa muda wa wiki 2, lakini uvimbe wa kizazi tunakutibu kwa muda wa mwezi mmoja. Uvimbe unatoweka kabisa, unaisha. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume, tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Ni sasa hivi dozi ya pressure nimeiboresha sana. Ndani ya masaa 24 anza kupima.
Utaanza kuona pressure yako inaanza kushuka polepole, inaanza kushuka polepole. Ndani ya wiki moja utanipa jibu zuri sana. Pressure hata kama ingekuwa 200 na zaidi, ndani ya wiki moja itashuka vizuri kabisa. Kikubwa uwe na kipimo ama uwe na hospitali karibu ama dispenser unakuwa unapima kila mara, kila wakati, kila mara. Ukiwa na kipimo chako ni vizuri zaidi. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure. Tunazo dawa kwa ajili ya stroke, mtu ameparalyze ya upande mmoja kwa ajili ya stroke. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, allergy ya macho, macho yanayowasha sana, vinyama vinavyoota ndani ya macho kwenye jicho jeupe kuelekea jicho jeusi, dozi ni mwezi mmoja. Pressure ya macho, pressure ya macho jitahidi wahi kabla macho hayajapofuka. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya macho, dozi ni mwezi mmoja mpaka miwili. Na tunazo dawa kwa ajili ya meno, tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu au asma na pneumonia, dozi ni wiki 3. Mafua sugu, kikohozi sugu, dozi ni wiki 2. Mafua sugu dozi ni wiki 1, kikohozi sugu dozi ni wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya magoti, mifupa, mgongo, maungio, dozi ni wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, sitayataja yote hapa. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume kwa wanaume. Wakati mwingine inasababishwa na aina za kazi unazofanya, labda kazi ngumu za kuinama sana, mgongo unauma, ama ulifanya masturbation sana ulijichua, ama magonjwa ya pressure na sukari, magonjwa ya mgongo, maumivu ya mgongo pia yanaharibu kabisa nguvu za kiume. Kuendesha baskeli kwa muda mrefu, kuendesha pikipiki kwa muda mrefu pia kunaharibu sana nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Una mpenzi anakusumbua, hatulii, haeleweki. Unagombana na watu kila siku, ngumi ndani. Dozi ni ya wiki 2, amani inarudi. Tunazo dawa kwa ajili ya biashara, mvuto mkali sana wa biashara, na tunatuma mikoa yote Tanzania, tunatuma nje ya Tanzania, lakini pia kama uko nje ya Afrika tunatuma kwa ndege DHL. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini, amini, halafu fanya vitendo, kisha subiria universe kujibu. Asante kwa kunitazama, usahau kulike, kushare na kusubscribe. Bye.